Miduara ya moto, vumbi la usiku, ngoma zinalia pole, miti inatetema. Mchawi mgeni ametoka mbali, kijiji cha jirani kapita porini, mfuko mkononi, nywele zimefungwa, machale machale, kanyata kimya.
Sasa jeshi nimelituma Bonyokwa, litakuwa liko vizuri sana. Sasa huu mwaka ushakuwa mzuri sasa kwetu sisi. Mchawi mgeni kanifanyia mambo mazuri sana. Wewe vipi tena?
Mkuu. Nimejikuta nimedondokea bafuni. Alafu kulikuwa na mtu anaoga.
Kwani hujafuata maelekezo? Yaani nilitumaini kwamba wewe mchawi mgeni kwa sababu na ugeni wako utazingatia akili. Kumbe na wewe ni pumba kabisa bogas. Sina vijana kabisa yani. Bora niangusha?
Hapana mkuu. Kwa siku nyingine nitakuwa makini.
Mbona vijana mnaniangusha?
Hapana mkuu. Uliponiambia pale nikashuka nikajikuta nimepitiliza.
Isha basi. Kitu gani? Yaani nilitegemea kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi kwa hao wakuta kwa sababu ya kitu chako kilivyokuwa chepesi. Kumbe unaniharibia. Nini sasa hii? Ukorongo wako utaweka wapi? Potea hapa.
Miti inatetema. Mchawi mgeni ametoka mbali, kijiji cha jirani kapita porini, mfuko mkononi, nywele zimefungwa, machale machale, kanyata kimya, anakaribishwa duara la wachawi.
Dada. Dada samahani. Naomba nisubiri kidogo.
Nachokushtua. Umeshtuka nini? Wewe si mganga hodari?
Hivi una uwezo gani wa kuingia kwenye mji wa mtu bila hodi?
Hodi hata sio msingi kwangu.
Ulichokiona wewe?
Kilichonileta hapa kuja kukupa onyo. Wale vijana unaocheza nao wale, achana nao kabisa.
Hivi unanijua vizuri?
Habari yako dada?
Salama.
Samahani. Kuna kitu nataka nikwambie kama hutojali.
Nakusikiliza.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kumpenda mtu sio dhambi. Na kama ni dhambi, acha nipate kwako.
Tena. Hivi nyinyi washirika mna matatizo gani leo?
Yaani nilivyokuona moyo wangu umetokea kukupenda sana. Haijalishi tumeonana leo.
Ina maana wewe unijui eh?
Mimi sikujui, ndo kwanza nimekuona leo.
Kwani nyinyi watu nyinyi mna nini leo?
Kwani wewe usichokielewa hapa ni kitu gani?
Yaani mnanichanganya. Mimi mwanachama mwenzio.
Mimi ndio Bizole. Nakuja kukupa onyo wale vijana wale unaohangaika nao. Naomba uachane nao.
Nadhani unijui mimi nani.
We nani?
Mimi Maimuna. Uliza kijiji kizima ambacho ananijua.
Eti kijiji kizima? Sio kijiji kizima, uliza dunia nzima Bizole nani?
Haini babaishi wala hainitishi. Hainibabaishi wala hainitishi. Wewe kwangu ni mtoto tu.
Umetoka wapi hapa? Palipokuwa pakubwa mno watu wasifike wapi?
Mimi Mzanaki. Hey, cheza na wote.
Ah, Mzanaki.
Butiama. Yaani tangu nianze hii kazi sijawahi kutishiwa na watoto wadogo kama nyinyi.
Mwanachama mwenzangu Zuwena.
Ndio mie.
Kwa hiyo nataka kutambia sasa hivi umepanda cheo.
Wewe si unaniambia mimi sina nguvu wewe?
Ah, ama kweli leo nimeamini. Ushaanza kuiva.
Haya, bye.
Yeah.
Nimemleta mwenyewe. Leo amepanda cheo kiasi hiki. Ama kweli ni kasongo. Sasa mimi naenda huko kwa mkuu. Ama zangu ama zake.
Mzanaki wewe. Sasa kwa taarifa yako, siogopi huo uzanaki wako. Naomba ufuate nilichokuagiza, achana na wale vijana. La sivyo, nikija kwa mara nyingine utajua Bizole nani.
Nitawasaidia kwa hali na mali mpaka jambo lao litatimia.
Basi tutaonana baina mimi na wewe nani zaidi.
Miruara ya moto, vumbi la usiku, ngoma zinalia pole, miti inatetema. Mchawi mgeni ametoka mbali, kijiji cha jirani kapita porini, mfuko mkononi. Yaule mchawi, mchawi.
Nimewaiteni hapa. Naona kila nikiwatuma kazi mnashindwa.
Mkuu, mimi hujawahi kunituma. Nitume mimi nikuoneshe show ninavyochezaga.
Dako bado. Kamongo yuko wapi? Nauliza Kamongo yuko wapi? Mbona mjibu?
Hatufahamu aliko.
Mchawi mgeni. Vipi? Nimekuachia kazi. Naona mpaka sasa hivi sijaona matokeo yoyote.
Mkuu, mbona sisi tunajitahidi sana? Sema tu bahati mbaya.
Bahati mbaya? Wakati ulinihakikishia kwamba unaweza kazi. Eh?
Ndio naweza, ngoja tilipu hii nataka nijikaze, yani niwaonyeshe.
Ujikaze.
Hawajanijua vizuri.
Ujikaze au kazwe. Mpaka sasa hivi sijaona matokeo. Sasa basi, nataka nikawaonyeshe kazi inavyofanyika. Tutakwenda wote.
Sawa.
Mchawi. Yeah. Ah. Mchawi mgeni katoka kijiji cha Marela, kahamia Zianzi, anaonekana kashuka stendi ya bajaji, anapita uchochoroni, anakutana na vijana wamekaa kijiweni, ndipo kijana mmoja.
Nimekuja kuwafundisha kazi. Hasa wewe mchawi mgeni. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni Ding'oka wa Ding'oka. Kukung'oa ni dakika 0 tu. Nikuelekeze kwamba tunafanya nini kazi. Ndio unaanza leo kuangalia mimi ninachokifanya hapa. Sawa?
Sawa.
Hivi ndio inavyotakiwa.
Mkuu, na mimi siku nyingine nitawachezesha hao.
Safi sana. Hawa wanaokaa maeneo ya Tandale tunataka kuwafanya kama hivi, uweze kuwatoa nje. Sawa?
Ndio mkuu.
Wewe. Wewe tupo nje wewe. Nje.
Miduara ya moto, vumbi la usiku, ngoma zinalia pole, miti inatetema.
Karibu kijana. Nikusaidie nini?
Asante sana Mzee Ding'oka.
Naam.
Nimekuja kwako hapa, kuna malalamiko kidogo. Toka tulivyohamia katika ile nyumba yako, yani hatuna amani hata kidogo. Usiku mzee wangu ninavyokuambia hatulali kabisa. Yaani si ni mapaka, si ni yani huku nyuma ukisikia kokora kokora. Sasa mzee wangu, nimeona nije kwako kuja kukuletea malalamiko haya. Shida ni nini?
Nashukuru kwa kuletea malalamiko kama hayo. Ila nakuhakikishia au nakuthibitishia kwamba nyumbani kwangu pale pako vizuri. Ndio maana nikajenga ile nyumba ya kupanga kwa ajili ya kupangisha watu kama nyinyi. Na kwa ajili mna imani za kishirikina, hebu muogopeni Mungu. Ile nyumba iko vizuri na haina shida yoyote. Au nyie mkilala amlali kwa dua?
Hapana mzee Ding'oka. Tukilala tunaomba dua. Na tunaomba dua wote kwa pamoja. Na muda mwingine yule dogo le huwa anajiiba anaenda kuvuta bangi huko ili akija usiku alale, lakini pamoja na kuvuta bangi halali.
Hilo ndio tatizo lenyewe. Yaani amlali mpaka mvute bangi. Unaona shida zenyewe. Wakati mimi ninachojua mimi, imani ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili awasaidie kwa jambo hili. Mkishaomba Mungu ndio mnapata usingizi, mnalala.
Mzee Ding'oka, kwa kuwa umenithibitishia mle ndani hamna chochote, basi acha mimi niende.
Naam.
Nitajua cha kufanya ni nini.
Sawa. Haina shida. Mimi nishakwambia usiwe na imani hiyo. Wewe nenda kijana, kuwa na amani. Mchawi mgeni naona anafanya kazi zake sasa. Wenyewe wanakuja kuomba po. Walugaluga hawa. Mmetoka shamba mnakuja mjini kuja kupanga vyumba. Mimi ndo Ding'oka wa Ding'oka. Eti oh, Ding'oka nyumba ina maluelue. Mtakoma mwaka huu. Yaani mpaka muite maji muite mma.
Yeah. Mshawi, mshawi. Ooh, yeah. Ah.
Saizi.
Salama mume wangu.
Wema.
Kwema.
Ah.
Samahani, nakuomba mara moja kabla hujaenda. Vipi tena?
Bwana, kiuno.
Kimefanyaje?
Ah, bwana. Umri tena. Ehe. Niambie.
Safi. Ni hivi?
Yeah.
Pindi ulipotoka ile asubuhi, Franco alienda kucheza. Lakini kwenye kucheza kwake ghafla akadondoka.
Kwani bibi yake hakuwepo?
Bibi yake hakuwepo kwa huo muda, maana baada ya kuletwa tu hapa nyumbani tukawa tumemlaza tu hapo, lakini aliporudi tu bibi yake akaingia ndani, alipotoka akamshika tu mkono, yani akamshika kichwa hivi, kisha akainuka Franco akaenda kucheza.
Yeah. Hao ndo watu wakubwa wanaelewa.
Watu wakubwa una maana gani?
Kwa sababu umesema amemshika ndo ameamka.
Eh.
Basi huyo mtu mkubwa huyo anaelewa kilichomtokea mjukuu wake.
Kwa hiyo nataka kuniambia mama ni mganga au?
Hamna, sio mganga. Wala sikumaanisha kwamba yeye ni mganga. Hata yeye anajua kinachoendelea. Si kwambia mtu, si nimekwambia mtu mkubwa. Ah, basi imeisha. Sawa.
Haya.
Mimi naenda. Ah.
Yeah. Mshawi, mshawi. Ooh, yeah. Ah. Mchawi mgeni katoka kijiji cha Marela, kahamia Zianzi, anaonekana kashuka.
Miduara ya moto, vumbi la usiku, ngoma zinalia pole, miti inatetema. Mchawi mgeni ametoka mbali, kijiji cha jirani, kapita porini, mfuko mkononi, nywele zimefungwa, machale machale, kanyata kimya.